Tukiangazia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba waumini wa dini ya Kiislamu wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hata hivyo, wakiongozwa na Grand Mufti Sheikh Omar Buya wametaka amani kudumishwa katika mwezi huu mtukufu. Waumini hao wamesema kuwa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wanapaswa wazungumze na waelewane ili maandamano yasitishwe kwani yanaharibu uchumi zaidi.
Wahimize waumini wa Kiislamu. Tunafahamu fika ya kwamba serikali yetu ilitenga ruzuku maalum hususan kuwaendea maeneo kame nchini, kuwaendea maeneo ambayo kwamba wananchi wanapata makali ya njaa. Waislamu, sisi kutoa kwetu ni ibada, sisi kutoa kwetu ndiyo mafunzo ya dini yetu. Niwaombe Waislamu wote nchini wenye uwezo ya kwamba tuwekezeni sadaka zetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, mavazi na mahitaji mbalimbali msingi ya kibinadamu tuyapeleke katika maeneo ambayo kwamba wako waumini wa Kenya, wako waumini ambao kwamba wanafunga hii Ramadhani, wako waumini wahitaji wa kitaifa wa nchi hii, ili tupate kuwafikishia mahitaji.
Hali imekuwa ngumu sana ya uchumi Kenya, haswa katika hali huu mfungo wa Ramadhani. Ukiangalia mafuta yamepanda auto, mchele uko juu, unga sima uko juu, unga ngano uko juu, sukari uko juu. Hata hizo tende tuliambiwa kwamba hazina ushuru, zimeondolewa ushuru, hivyo hivyo ziko juu. Kwa hivyo tuomba serikali masuala kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe chini na watu wapate kuendeleza maisha yao.
Ramadhani hii kuna ugumu fulani kwa sababu kila kitu sasa kiko juu, maisha ni magumu zaidi, na sisi tunategemea watu wale wadogo wadogo waje wanunue bidhaa ndogo ndogo, pesa hakuna. Kenya imekuwa kavu, Kenya imekuwa kavu. Ramadhani hii twashukuru, wakati Ramadhani imeingia kuko Napoli, weda Napoli, twashukuru hilo kwa alhamdulillah zaidi. Sasa kitu iliyoko, maisha yamepanda Kenya, uchumi uko juu.
Tunavumilia saa hii hakuna kazi mpaka Ramadhani ya mwisho wa 10.